Ndiyo.
Na wewe unaambia Yesu ni nani?
Yesu ni mwanake Mungu.
Eh? Yesu ni mwana wa Mungu, amezaliwa na Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Ndiyo. Ndiyo.
Mungu ni mwanaume au mwanamke?
Mwanaume.
Mungu eh?
Ndiyo.
Mwafrika ama mzungu?
Yote.
Eh?
Mungu ni yote.
Mungu ni yote, ni Mwafrika, ni mzungu, yote.
Mzungu. Yote. Kabisa.
Sasa kati ya mwanaume na mwanamke nani huzaa?
Wote uzaa.
Wewe umeoa?
Bado.
Siku utaenda kuoa, atakayepata mimba aende kuzaa, wewe na mke wako ni nani?
Ndiyo. Mke.
Eh?
Mke.
Sio wewe.
Si mimi.
Kwa hivyo mke ataenda kuzaa.
Ndiyo.
Na umeniambia Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo amezaliwa na nani? Unaona sasa? Kuna vitu vingine haviingii kwa akili.
Wacha nijibu swali, wacha nijiongeleshe pia basi.
Haya.
Mtu huzaliwa na watu wawili.
Aha. Asante.
Mungu alipeana mamake Yesu mtoto ama alimpachika mimba.
Aha. Hey. Aha. Mungu alimpachika mamake Yesu mimba.
Ndiyo, but through Holy Spirit. Inatumika tu hivyo.
Inna lillahi. Yaani ukisikia ukafiri wa hali ya juu ni kama huu. Subhanallah maliki nas. La ilaha illa Allah. Wewe sikia maneno ambayo yazungumza wewe. Mungu alimpachika Mariamu mimba. Rafiki yangu nikusaidie, kwa sababu hii ni itikadi ambaye hata sisi tumelewa
Ndiyo.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
naye tukiwa
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Ameleta wanasema ananiambia nitembeze huko.
na wewe ukaamua
Kaambia acha nitembee huko nione vile kunaenda.
ndio, na sisi tunakaribisha katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya kweli, Uislamu ndio dini ya manabii, Uislamu ndio dini ya Mungu, na ukiwa Muislamu hautajuta, bali utafurahia maisha yako ya duniani na maisha yako ya baada ya dunia. Pamoja
Tuko pamoja.
na kuwa Muislamu sio kazi. Kuwa Muislamu ni maneno tu ambao unatamkishwa, kisha unapatiwa maana yake. Baada ya hapo unakuwa wewe ni Muislamu, ni kuusoma Uislamu na kuufuatilia Uislamu. Tuko pamoja?
Kwa pamoja.
Haya, utarudia baada yangu kwa sababu kuna mambo ambayo inafaa tuyafanye haraka sana. Mtume ametufundisha. Jambo la kwanza, mtu akitaka kuingia katika Uislamu, naambiwa tusipoteze muda, anakaribishwa. Na mtu akitaka kuoa au kuolewa, naambiwa msichukue muda, wafungishwe ndoa. Na mtu akifa msimuweke kwa fridge, yeye sio nyama ama mboga, mnampeleka kaburini, anaenda anakutana yale aliyofanya hapa duniani na Mola wake huko. Kwa hiyo katika mambo matatu nafaa tuharakishe, moja ni hii, umeamua kusilimu, sisi tunakusilimisha. Kwa hivyo utarudia baada yangu, sawa eh?
Yes.
Haya, sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa
Bismillah Rahman Rahim. Asyhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu wa hash.
ashhadu
Rudia tena.
wa ashhadu anna Muhammadan Muhammad Rasulullahi.
Wa ashhadu anna Muhammadan Muhammad Rasulullah.
La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Bas, sema nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho Rudia na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Haya, tulia hapo hapo.
Iko sawa?
Katika hayo maneno umeyasema, tayari umekuwa wewe ni Muislamu.
Yes.
Pamoja eh?
Kwa pamoja.
Katika Uislamu kuna majina mazuri tu ya kufahamiana, kuna majina ya kujuana.
Yes.
Ni jina gani ungependa katika Uislamu? Jina gani ungependa ukiitwa unajua hii jina yangu? Maybe kwa kitambulisho imeandikwa Wilson, imeandikwa Peter, imeandikwa nani. Kitambulisho ukifa hautaenda naye kwa Mungu. Passport ni hapa duniani. Kwa hivyo haya ni majina ya kufahamiana. Jina gani ungependa katika Uislamu?
Na Rashid sio mbaya.
Rashid. Asante. Da. Rashid. Rashid maana yake ni kiongozi.
Yeah.
Sawa eh? Sio kama Wilson. Wilson ni uwanja wa ndege, hauna maana yote. Lakini jina umechagua saa hii Rashid, maana yake ni kiongozi. Kwa pamoja eh?
Kwa pamoja.
Kwa hiyo Rashid, karibu sana katika Uislamu. Jisikie nyumbani kabisa. Hawa ni mandugu zako katika imani.
Yeah.
Tuko pamoja eh?
Kwa pamoja.
Kama mlikuwa wawili nyumbani, mmezaliwa wawili ama watatu, sasa umeongezeka, umepata mandugu wengi sana. Kila Muislamu alipote pale is your brother. Tuko pamoja eh?
Kwa pamoja.
Kwa sababu Uislamu ni ndugu. Hatuna ukabila, hatuna ukoo, hatuna utaifa. Madamu wewe ni Muislamu, wewe ni ndugu yetu. Kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Ya pili, jitahidi sana kusoma Uislamu. Kama kuna brother ambaye ni Muislamu atakuelekeza. Tuko pamoja eh?
Kwa pamoja.
Na nadhani pia hapa kuna program ambazo zinaendelea za kuwafunza watu ambao wamesilimu kama wewe. Programu zipo, kama utakuwa uko area na pili brother yako na wewe, tukimaliza mkutano tutakuwa na meeting kidogo. Kama unafanya kazi, ukitoka kazi unakuja kusoma, kama ni 1 hour, kama ni 2 hours, kulingana na nafasi yako vile ilivyo. Tuko pamoja eh?
Kwa pamoja.
Kwa hivyo karibu sana Rashid katika Uislamu, jisikie free kabisa. Ya pili, ya tatu, usione haya kuuliza kitu ambaye haujui.
Yes.
Umesilimu, kuna mambo mengi haujui, usione haya wala usione aibu. Kama kuna kitu hujui, mshike Muislamu yote yule atakuelekeza. Hata ukienda msikiti mwambie mtu, jamani, mimi nimesilimu, nataka kuomba, nataka kusali msikitini, atakushika mkono akuelekeze mahali popote pale, kwa sababu wewe ni Muislamu. Kwa hivyo karibu sana.
Sawa.
Haya, njoo pande hii, patieni kiti Rashid pande hii.
VIM.
Aweze kupumzika hapo. Haya, hebu Waislamu tuko wangapi? Tujuane. Kama wewe Muislamu tujuane tuko wangapi?
Hapana.
Nini ndio kupigia debe hapo Waislamu siku nyingine ukikuona wa kupromote.
Ni Makaria bags tu. Yeah.
Kwa hivyo wale wana biashara tofauti tofauti, nafikiri wamesikia, watakupromote wakikuona barabarani ukiuza. Jina lako nani?
Naitwa Elfas Ikapolo.
Elfas nani?
Elfas Ikapolo.
Ekaplo. Wewe ni mtu wa Rift Valley pia?
Ndio. Hapana.
Wapi?
Western.
Western.
Ndio.
Ingo. Wewe ni Mteso.
Ndio.
Yeye ni Mteso huyo. Asante. Ni majirani wa Waluhya huko. Karibu sana. Kwa hivyo wakati mwingine mnakaribishwa, ukitaka kuwa Muislamu karibu sana. Na kama kuna swali ungependa kuuliza Waislamu, hata swali moja tu ukaweza kujua, basi itakusaidia, kwa sababu Lazima ukifuata Uislamu ujue unafuata sababu ya hii na hii na hii. Nimefundishwa nikaelewa. Kwa sababu wewe ni Mkristo, sisi Waislamu, si ni kweli?
Ndio.
Kuna swali ambayo maybe umewahi kuwa nayo katika akili yako unaifikiria kuuliza Uislamu, hata kama ni moja tu, alafu wewe uende. Because mimi niko na mengi sana kuuliza Wakristo, lakini kwa wewe si mwalimu, sitakuuliza.
Ndio.
Kwa kuwa mimi ni mwalimu, wewe nimekupatia nafasi uniulize swali yoyote ile ushafikiria katika maisha yako kuhusu Uislamu, yoyote ile.
Saa nakuanga na swali moja ambayo inaishi kunitatiza.
Gani hiyo? Gani hiyo rafiki yangu?
Naambiwa ambaye Waislamu wanamwabudu kama Mungu wao anaitwa nani?
Aha. Aha. Muhammad.
Anaitwa hivyo.
Aha.
So nilikuwa naambiwa hivyo lakini sikuwa na uhakika.
Ah, kwa hivyo nataka ujue sasa.
Ndiyo.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unaambiwa Waislamu kuna Mungu wao wanaabudu, anaitwa Muhammad.
Ndiyo. Ndiyo.
Da. Kwa ufupi, bila kwenda mbali, Muhammad sio Mungu. Muhammad sio Mungu. Muhammad sifa yake ni mtume. Alikuwa ametumwa na Mungu as a messenger, akuje alete habari za Mungu. Kwa hivyo kwetu sisi Waislamu, Muhammad ni mtume. Yule ambaye tunaabudu ni Mwenyezi Mungu mwenye kuumba mbingu na ardhi, jina lake anaitwa Allah. Allah, Yesu akamwita Elohi, Wakristo nasema Yahweh. Huyo ndio Mungu tunamwabudu, lakini Muhammad ni mtume wa Mungu. Hebu sikia habari hiyo ndani ya Qur'an 48:29 Qur'an. Hebu sikia hiyo Qur'an inasemaje?
48:29 inasema mwalimu wangu,
Naam, ndio,
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
rudia pole pole.
Inasema mwalimu, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam, Muhammad ni mtume wa Mungu. Mpe mic. Unasikia hiyo habari eh?
Ndiyo.
Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo yeye sio nani?
Mungu.
Sio Mungu, yeye ni mtume wa Mungu basi. Yeye ametumwa na Mungu alete habari za Mungu. Na ndio hiyo Qur'ani ambayo tumesoma hapo, ndio maneno aliyoyaleta. Tuko pamoja eh?
Ndiyo.
Sasa huyu Muhammad anafundisha Uislamu nini? Andiko langu la mwisho 17:110 Qur'an. Bani Israel. Naam.
17:110 Qur'ani inasema mwalimu wangu, inasema sema,
Naam. Naam. Aha.
sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sema ewe Nabii Muhammad, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina ya Allah. Mpatie maiki. Muhammad anaambiwa atuambie sisi Waislamu tumuombe Mwenyezi Mungu kwa jina ya Allah.
Allah.
Kwa hivyo Muhammad sio Mungu, bali yeye ni mtume, amekuja kutufunza maneno ya Mungu. Pamoja na wewe unaambiwa Yesu ni nani?
Ndiyo. Yesu ni mwanake Mungu.
Eh? Yesu ni mwana wa Mungu, amezaliwa na Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Ndiyo. Ndiyo.
Mungu ni mwanaume au mwanamke?
Mwanaume.
Mungu eh?
Ndiyo.
Mwafrika ama mzungu?
Yote.
Eh?
Mungu ni yote.
Mungu ni yote, ni Mwafrika, ni mzungu, yote.
Mzungu. Yote. Kabisa.
Sasa kati ya mwanaume na mwanamke nani mzaa?
Wote uzaa.
Wewe umeoa?
Bado.
Siku utaenda kuoa, atakayepata mimba aende kuzaa, wewe na mke wako ni nani?
Ndiyo. Mke.
Eh?
Mke.
Sio wewe.
Si mimi.
Kwa hivyo mke ataenda kuzaa, na umeniambia Yesu mwana wa nani?
Ndiyo. Wa Mungu.
Kwa hivyo amezaliwa na nani? Unaona sasa, kuna vitu vingine haviingii kwa akili.
Wacha nijibu, wacha nijiongeleshe pia basi.
Haya, aha, asante.
Mtu huzaliwa na watu wawili. Mungu alipeana mamake Yesu mtoto ama alimpachika mimba.
Aha, hey, aha. Mungu alimpachika mamake Yesu mimba.
Ndiyo, but through Holy Spirit. Inatumika tu hivyo.
Inna lillahi. Yaani ukisikia ukafiri wa hali ya juu ni kama huu. Subhanallah maliki nas. La ilaha illa Allah. Wewe sikia maneno ambayo yazungumza wewe. Mungu alimpachika Mariamu mimba. Rafiki yangu nikusaidie, kwa sababu hii ni itikadi ambaye hata sisi tumelewa naye tukiwa watoto.
Ndio.
Siwezi kulaumu. Ni imani ambayo tumepandwa tukiwa watoto, tukizaliwa imani hiyo tumeweka kwamba Mariamu amezaa na huyo aliyezaa naye ni mtu. Lakini kwa mujibu wa vitabu vyote vya Mungu, Biblia ambayo mnatumia na Qur'an ambayo Uislamu mnasoma, haisemi Mungu ni mwanaume. Hebu sikie kwanza andiko hilo 23:19 Hesabu. Wallahi huu ni mtihani wa Uislamu. Tena Waislamu, hii sio kitu ya kucheka Waislamu.
23
Wallahi sio kitu ya kucheka.
23
Si kupenda kwake, yuko ndani ya giza, hajielewi kabisa.
23
Kwa hivyo ni mtu nafaa tumuombee Allah, Mwenyezi Mungu amuongoze, Allah ampatie hidayah. Twende.
23:19 inasema Mungu
Now, hebu sikia hiyo, Mungu mpatie maiki.
si mtu,
Hiyo kitabu cha Biblia cha Wakristo kinasema Mungu si nani?
Mtu.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Endelea.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Ehe. Asante. Hey. Mpe maiki.
Anayo
Wala Mungu sio nani?
Binadamu.
Tuko pamoja eh? Kwa hivyo kitabu cha Biblia kimesema Mungu si nani?
Ndio. Binadamu.
Sio binadamu. Sasa Mungu kama sio binadamu, Mungu ni nani? 4:24 Mathayo.
4:24 Mathayo.
Naam.
Haya, 4:24 Mathayo. Haya,
Inasemaje?
ngoja kwanza, hii Biblia tunajua ni ile za analog. 4:24 inasema habari zake zikaenea katika 24 Mathayo ama Yohana.
4 Yohana. Samahani.
Yohana inasema hivi 4:24 Yohana inasema
Yohana. Naam. Inasemaje? Mungu mpe maiki.
ni roho. Anayo
Imesema Mungu ni nini?
Roho.
Roho yako unaiona?
Hapana.
Lakini unajua kuna nini?
Moyo.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Na ndio maana mtu akifa tunasema Mungu iweke roho yake mahali pema peponi.
Pepo.
Lakini binadamu amewekwa wapi?
Ndani.
Ina maana ile roho imetoka imeenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ina maana roho ni kitu ambaye kifanye nini?
Akionekani.
Naye Mungu inasemekana ni roho, wala Mungu afanye nini?
Rudia.
Mungu hawezi kufanya nini?
Kumwona
Lakini Biblia inasema Mungu si nani?
binadamu.
Mungu sio binadamu. Je, Mariamu alikuwa binadamu? Mariam aliyemzaa Yesu, si alikuwa binadamu?
Ndio.
Na mwanadamu akizaa anazaa nani?
Binadamu.
Kwa hivyo Mariamu mwanadamu akamzaa mwanadamu ambaye ni nani?
Yes.
Yesu. 2:5 Timotheo wa kwanza. 2:5 Timotheo wa kwanza.
inasema kwa sababu Mungu ni mmoja
Now, kwa sababu Mungu ni mmoja,
na mpatanishi. Fungua asije akasema na kusema mambo. Kwa sababu Mungu ni mmoja.
naomba mfungulie, naona anaichungulia anataka kuona ni wapi imeandikwa.
No. Haya, 2:5 2:5.
Tumuonyeshe hapo. Naam.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu
Nani? Mwanadamu. Nani?
Kristo Yesu.
Yesu. Mpe maiki. Kumbe Mungu ni ngapi?
Moja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na binadamu naye ni ngapi?
Moja.
Mwanadamu Kristo
Na Mariam.
Yesu. Kwa pamoja. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mediator, alikuwa kazi yake ni kupatanisha kati ya wanadamu wamjue Mungu.
Ndio.
Kwa pamoja.
Ndio.
Kwa hivyo kuanzia leo mambo ya kusema Mungu ni mtu, hiyo weka X. Mungu si nani?
Mtu.
Mungu sio mtu. Lakini Mariamu alikuwa ni mtu, akazaa mtu ambaye ni Yesu, ambaye alikuwa ni mtu.
Tumeelewana vizuri?
Ndiyo.
Sifa ya Mwenyezi Mungu si ya kuzaa. Sifa ya Mwenyezi Mungu ni kuumba. Mimi na wewe tumeumbwa na nani?
Na Mungu.
Tumeumbwa na Mungu. Tumeelewana vizuri?
Ndiyo.
Kitabu cha Mathayo 19:4.
Haya, 19:4 inasema kwa wanaoandika maandiko matakatifu.
Naam.
Inasema hivi, akajibu akawaambia,
Yasemaje? Yesu akajibu akawaambia,
hamkusoma, yani kwa kuka Taurati, hamkusoma ya kwamba
hamkusoma ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu mwenye kuumba mwanzo
yeye aliumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke.
aliumba mtu mume? Mpe maiki.
Ukitaka Mwanzo 5:2.
Unasikia habari hiyo?
Ndiyo.
Biblia inasema Mungu aliumba tangu mwanzo, aliumba mwanaume na mwana.
Mke.
Kwa hivyo ukiona mwanaume akitembea unajua ameumbwa na nani?
Na Mungu.
Ukiona mwanamke akitembea unajua ameumbwa na nani?
Mungu.
Yesu alikuwa mwanaume, alikuwa akitembea, maana yake alikuwa ameumbwa na nani?
Mungu.
Yesu kiumbe cha nani?
Mungu.
Na wewe ni kiumbe cha nani?
Mungu.
Na mimi ni kiumbe cha nani?
Mungu.
Kwa hivyo mimi na wewe na Yesu, sisi wote tumeumbwa na nani?
Mungu.
Pamoja?
Ndiyo.
Umeelewa?
Ndiyo.
Una swali lingine?
Nimemaliza, imeisha kabisa.
Imeisha? Sema bismi. Ikiisha tu nasema bismi, naingia huku, maana yake umefaulu mtihani. Yaani ukifanya mtihani vizuri, mwalimu akaangalia kamaka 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 kamaka, umepata vizuri, anakuandikia 100%, unafaa kuhama hiyo class, unakuja another class. Pamoja eh? Kwa hivyo kama usharidhika na maswali imeisha, tunakuhamisha kutoka huko, unakuja pande nyingine. Unajiunga na dini ya kweli, dini ya manabii, dini ya Yesu, dini ya Muhammad, dini ya Musa.
Sasa ndio nasema mtaniweka huko kwa kulazimisha.
Kwa kupenda kwako ndio.
Wacha ndio, sasa ndio nawaambia bado sijatoka ndani.
Allah hujatoa ndani, bado umeshikilia, ndio
Haijatoka ndani. Nataka ya wacheni kuje mwenyewe willingly.
ndio, ushajua kabisa, hata mtaa ushajua.
Nishajua. Nishajua hata area. Hapa najua, huku najua, natembeanga.
Okay, kwa hivyo iliyobakia ni uamuzi sasa.
So ni uamuzi sasa.
Waislamu tumuombeni Mwenyezi Mungu amuongoze. Anasema mimi nishajua, sasa iliyobakia niachieni mimi sasa nifikirie.
Mm. Mm.
Na sisi tunaambiwa katika Qur'ani, la ikraha, hakuna kulazimisha katika dini. Kama tumekufahamisha, it's up to you sasa utumie akili yako utafuata wapi.
Mm.
Kwa pamoja. Kwa hivyo nafasi ni ya kwako, kama ushaelewa, tunakukaribisha katika Uislamu.
Ndiyo.
Hii ndio dini ya Mungu. Zingine zote zimetengenezwa kwa maslahi. Dini zote zile ziko duniani nyingi zimetengenezwa kwa maslahi ya binadamu, lakini Uislamu ndio dini peke yake tunatangaza mchana peupe, jua imewaka kwamba hii ndio dini ya Mungu. Na ukiwa na challenge unakaa pale, hautakuta kiongozi pastor ama bishop anahubiri kwambia kama unashaka uliza swali, hautakuta wanahubiri, wanafunga vyombo, wanaenda nyumbani. Lakini Uislamu peke yake tunahubiri mchana, kumekauka, jua inawaka, tunasema huu Uislamu ndio dini ya Mungu, na tuko sure hii ndio dini ya Mungu. Ukiwa na shaka kalia kiti hapo, kwa sababu tuko na confidence na yale ambayo tunazungumza. Kwa hiyo kijana, karibu sana. Pia mimi nimezaliwa katika Ukristo, nimeelewa katika Ukristo, wazee wangu wote mpaka leo ni Wakristo, lakini mimi ni Muislamu na utangaza Uislamu. Kwa hiyo usione kama tunasilimu tu, pia mimi nilikuwa huko huko, nikaingia baada ya kuona haki, baada ya kufundishwa nikaona kama vile ulivyoona, nikasema mimi sitarudi nyuma. Madamu nimeiona, wacha niichukue hapo hapo nimeiona, na mimi nikaifuata, na leo naufundisha Uislamu kwa pamoja.
Kabisa.
Kwa hiyo nawe karibu, ukiamua anytime, ni baadaye, ni kesho, ni kesho kutwa, anytime, wewe karibu.
Sawa sawa.
Tumeelewana eh?
Iko sawa.
Haya, mpatie mic huyo.
Asanteni sana, siku mwema.
Haya. Haya, nimekuchagulia jina, ukiamua kusilimu nitakuita Bilal. Haya. Naona kuna rafiki yangu amekuja hapo. Hebu nimsalimie. Patie mic. Kaka, habari yako? Salama. Hebu nikusalimie bwana. Kwa Mungu akubariki.
Kwani Muislamu kumsalimia Muislamu ni haramu? Salamu alaikum. Vipi hali? Najua umevaa Mungu usinione. Lazima tujuane. Mambo vipi? Uko salama? Na wewe nikusalimie. Mimi najua ndio maana sio kusalimia kama uko sawa. Ndio nisalimie. Ndio nisalimie. Yaani sio kusalimia kama hauko sawa. Mambo vipi? Mimi naitwa Isaka, na wewe? Nani?
Elvis.
Elvis. La. Jina kubwa sana hii. Mimi ni Muislamu, na wewe?
Kristo.
Asante. Mimi naabudu msikitini, na wewe?
Ismail.
Kanisa gani hiyo?
Hazai.
Roman Catholic. Zamani mamangu alikuwa akienda huko. Hebu msalimie na ule amekaa hapa tafadhali.
Mimi hapa.
Naona kiti hapo zimepungua.
Huyo amevaa suti, mimi nimevaa kanzu. Salimini. Alafu Waislamu kiti.
Naona viti zimepungua. Wa kanisa gani? La, Roman Catholic. Rafiki yako yule amekaa pale. Hebu njoo mkae pamoja hapo. Watu wa Roma Catholic. Roma Catholic. Haya, niko na Waroma wawili, marafiki zangu sana. Hebu Waislamu tujuane, nenda pande hiyo chini hivi, Waislamu. Waislamu. Haya, toke chini. Pande hiyo Waislamu tuko wangapi? Tujuane namna hiyo Waislamu. Toke chini. Wakristo wangapi jamani? Wakristo. Wakristo. Unaona mama yetu kule nyuma huko, Wakristo wangapi? Christian. Wapi? Rafiki yangu. Mambo vipi? Uko poa? Umeweka boda kando ama bado uko job? Uko job eh? Haya, sikiza maneno ya Mungu hapo. Haya. Niko na rafiki yangu hapo namuona Afardot. Afardot wae. Anaitwa nani? Haya, mpe nimsalimie. Huyu ya macho nne huyu. Joseph, mambo vipi?
Naam, niko salama.
Uko poa?
Naam.
Mimi nakufahamu sana. Na Waislamu wanakujua hapa.
Wewe unanifahamu na Waislamu wananijua.
Mimi nakufahamu, Waislamu wanakujua.
Ya, maombi yangu ni kwamba wote wapate kumwelewa Yesu Kristo na wote waokoke. Hiyo ndio maombi yangu makubwa, wasiondoke duniani, wasiondoke duniani hawajamjua Yesu, na Mungu awaondoe na giza, awatolee mambo ya uongo yote duniani, wapate kuamini Injili.
Tumeokoka tayari sisi. Now. Ndio.
Hakuna injili ingine.
Now.
Injili ni ngapi? Na maana ya injili ni habari njema.
Now.
Kwa hivyo hakuna duniani kitabu ingine itaitwa habari njema.
Sasa nimekupatia maiki kusalimia, unaanza kuhubiri.
Na wasalimia tu, si hata kuhubiri. Nawaambia tu wapate habari.
Joseph wewe.
Habari njema ni moja na inapatikana kanisani peke yake.
Mimi nakusalimia unaanza kuhubiri. Hapa si kanisani bwana, usijisahau.
Ni sawa sawa. Lakini bwana nimesalimika.
Ilikuwa ni salamu tu.
Nimesalimika.
Ukitaka kutuhubiria, tualike kanisani, tukae kwa viti. Sitakusikiza. Waislamu walikuwa hatunanga shida.
Umesema hapa tu sasa hivi, hapa ndio muogopi kuulizwa maswali.
Hata hatuogopi hapa.
Sasa mimi nikiongea pia una wasiwasi.
Wewe unahubiri, ulikuwa unahubiri.
Sio kuhubiri, naongea. Naongea.
Ampe niwasalimie na marafiki zangu hapo. Haya.
Naongea mimi.
Mimi nampenda Joseph sana kwa sababu tulikuwa makafiri sisi wote wawili. Hata yeye anajua.
Sijawahi kuwa kafiri.
Anasema hajawahi kuwa kafiri. Wewe mpaka sasa hivi kafiri, acha mambo yako. Unaona eh? Yaani mimi nilikuwa kafiri na yeye akiwa kafiri, tulikuwa wote huko day to day. Hapo mahali day to day imejengwa hapo nilikuwa muhadhara kabla ijengwa hapo. Mimi nilikuwa girl, nikiwa Mkristo, nikiwa mbishi kabisa. Nasema Uislamu sio dini ya Mungu, Qur'an sio dini ya Mungu, lakini baadaye nikaona la, kumbe hii ndiyo haki. Nikasema la ilaha. Sasa Joseph amebaki ndani ya giza, aelewi na ajui na ajui kama hajui. Hata mimi nimekuwa mwalimu wake. Waislamu takbir. Ni neema. Hata mimi ni mwalimu wake sasa, namfunza Uislamu. Kwa hivyo karibu. Haya, kaka, habari yako?
Nzuri.
Hebu nikumbushe jina.
Elvis.
Elvis. Elvis nani?
Moya.
Ya?
Moya.
Mwea. Asante. Haya, mpe kakangu mdogo hapo. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa.
Wanakuita nani?
Nelson.
Asante. Mkristo.
Ah,
Umesema pia ni wa Roman Catholic.
yeah.
Karibuni sana. Jisikieni free, jisikieni nyumbani. Sisi ni binadamu kama nyinyi na sisi mandugu katika binadamu. Utofauti ni dini tu pamoja, eh? Mimi Muislamu, wewe Mkristo, lakini hatuna uadui. Tofauti ya dini, hatuwezi kujenga uadui katikati. Tunaelezana kwa njia ambayo ni nzuri, kwa taratibu ambayo ni nzuri. Je, uko na swali ungependa kuuliza Uislamu?
Anzi sina swali.
Hauna swali. Acha niulize rafiki yangu kama ako na swali. Na wewe kuna swali ya kuuliza Uislamu?
Labda siku hiyo ingine.
Labda siku nyingine. Haya, mimi kuna swali kidogo tu.
Kwangu.
Nyote wawili. Sawa eh? Tena msikize kwa makini tu, nyote wawili wa Roman Catholic. Because nilikuwa huko nikahama Roman Catholic. Kuna bwana mmoja mwandishi wa kitabu ambaye ni Mroma, ameandika kitabu na ni Mkristo, akasema wa Roman Catholic wako na makosa 9999, 9999 makosa ambayo wanafanya. Ile kitabu mimi nilipokiona nikanunua, nikaenda kusoma, nikapitia zile hoja zake zote ambaye ameandika, kisha nikawaangalia wa Roman Catholic, nikaona ni kweli huyu bwana amezungumza maneno ambayo ni haki. Kosa la kwanza nasema katika Roman Catholic, ukiingia tu ndani kwa hiyo kanisa hapa Eastleigh iko, ukifuata hii barabara ya juu First Avenue hii, kabla imalize pande hii kuna kanisa pale inaitwa St. Teresa, ni ya Roman Catholic. Ukiingia ndani tu, kitu ya kwanza unakutana na picha kubwa sana imetengenezwa pale juu na mawe hivi na simiti. Kweli uongo? Eh? Elvis, maiki ni yako. Ukiingia kabisa unakuta kuna picha imewekwa pale. Kweli uongo?
Jengi hapo.
Eh?
Jengi hiyo labda mahali ingine.
Hiyo yako ambayo unaenda, ukiingia ndani kuna picha iko ndani. Faida yake. Umenielewa rafiki yangu? Ukiingia katika kanisa yote ya Roman Catholic, ukiingia ndani, ukiangalia juu kuna picha huwa zinawekwa pale. Picha ya kwanza huwa ni ya nani? Picha ya kwanza huwa ni ya nani? Unajua? Picha ya kwanza huwa ni ya nani? Ushaona picha ya Mariamu ndani ya kanisa? Ushaona picha ya Yesu? Joseph?
Hapana.
Ndani ya kanisa ya Roman Catholic huwa wanachonga sanamu. Unaona mwanamke ameshika mtoto. Huyu mwanamke ni nani?
Maria.
Maria. Na huyu mtoto
Yes.
ndio Yesu eh? Sasa ule ni Yesu kweli na ule ni Maria kweli ama ni mfano wake?
Mfano. Mfano.
Ni mfano wake. Katika Biblia imeruhusu mfanye hiyo kazi, mtengeneze mfano wa watu, imeruhusu Biblia.
Mfano.
Mbona mnafanya? Uko na miaka ngapi bila kwenda kanisa? Kwa sababu nakuona kabisa uko mgeni kabisa kanisani wewe.
9.
Miaka ngapi?
9.
9 years. Hey! Yaani miaka 9 kanisa hajaenda. Ongeza ingine 20. Usikanyange huko. Huko ni hatari. Tumeelewana vizuri? Usikanyange tena 11 17 Wakorintho wa kwanza. Usiende huko. Nimekuona mambo ya kanisa kabisa, wewe hata uelewi kabisa, hauko. Nikajua sasa haukanyangi huko. Hebu sikia Mungu anakuambia nini?
Wakorintho wa kwanza ngapi?
11:17.
17 inasema mwalimu, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika
Now, katika kuagiza hayo siwasifu ya kwamba kuna watu fulani wanakusanyika.
si kwa faida bali kwa hasara.
Mpe maiki. Kitabu cha Biblia kinasema kuna watu fulani wanakusanyika mahali sio kwa faida bali kwa
Mimi.
Hasara.
Kwa hasara. Wapi hapo? Maliza andiko.
Inasema mwalimu, kwa maana
Naam. Kwa maana
kwanza mkutanapo, inasema mwalimu, kwanza mkutanapo kanisani.
wapi? Mpe. Kwanza mnapokutana wapi?
Kanisani.
Na hiyo mkutano wa kanisani ni mkutano wa faida ama hasara? Maiki imeharibika. Hiyo ni mkutano wa faida ama hasara?
Hasara.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia ukienda kanisani unapata nini?
Hasara.
Ili usipate hasara unafaa uende wapi? Na sio hiyo tu, hata Qur'an inasema hivyo hivyo. 3:85, alafu nipatie Joseph.
3:85 Qur'ani inasema mwalimu,
Now waje nimalize hiyo alafu uende.
inasema mwalimu, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Now, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu asema hata ikubali siku ya mwisho,
basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa wenye hasara kubwa.
naye katika siku ya malipo atakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Mpe maiki. Tumeelewana vizuri? Pia Qur'an imesema ukifika kwa Mungu na dini nyingine ambayo si ya Kiislamu utapata hasara. Kweli? Biblia imesema ukienda kanisa unapata nini?
Unajua mimi siendangi.
Unasema tukupe dini because hauna dini wewe.
Oh.
Wasema tukupatie dini. Watu kukaa bila dini. Msikitini hauendi, kanisani hauendi, hauna dini. Wasema tukupatie dini bure, hatukulipishi. Unataka tukupe dini? Unafikiria. Uko tayari tukupe dini? Uko tayari? Uwe Muislamu upate dini ya Mungu, ufuate ukweli. Uko tayari?
Ah. Kuna dini ingine?
Hakuna dini nyingine, dini Uislamu tu. Uko tayari?
Nakwambia siku ingine.
Eh?
Siku ingine.
Yaani uko 50-50. Ndio, hapana. Hapana, ndio. Kuwa na uamuzi. Hebu kaa usikize, kaa ufikirie kama mtu, ujiulize ni kwa nini Mungu ameniumba. Kila siku unaamka, uko na afya zako, una nguvu zako, unapumua, hii pumzi ni ya nani? Saa hii nafikiria masaa imeendaenda, uende nyumbani ukapumzike, usiku unalala, usiku unaingia, inakuwa hatuonani. Inafika wakati mwingine mchana unaingia, unafaa ufikirie mwenye kufanya hiyo shughuli yote ni nani? Mwenye kuniamsha baada ya kulala ni nani? Ukishajua yupo, ujiulize kwa nini ameniumba? Wewe Mungu ukaa tu kama mnyama hapo, la, umeumbwa kwa makusudi maalum. Kuna sababu Mungu amekuumba. Lakini sasa wewe umekuja hapa umejisahau. Yule aliyekuumba umesahau. Kwa pamoja. Kwa hiyo unafaa kama binadamu ukae ufikirie kwa nini Mungu ameniumba? Na hiyo jawabu haipatikani ndani ya kitabu kingine isipokuwa Qur'an. Kwa nini Mungu ameniumba? Jawabu yake haipatikani mahali pengine pale isipokuwa Qur'an peke yake. 56 51 Qur'an.
Mwalimu, inasema
Ama 51 56.
51 56 Qur'ani
Hiyo ndio lengo la kuumba. Kwa hiyo ukae unafikiria kama binadamu, kwa nini niko hai? Mungu anipatia riziki, navuta pumzi kila siku. Unaona? Hiyo ukishajiuliza utajua kweli Mungu yupo na inafaa nimtumikie. Twende.
inasema mwalimu, 51 56 inasema sikuwaumba majini na watu
Twende. Mungu anasema si kuumba majini na watu.
ili wapate kuniabudu.
Mpatie maiki. Kwa hivyo lengo la watu na kuumbwa na Mwenyezi Mungu wamwabudu nani? Ndio sababu tuko hapa. Hii ingine kufanya kazi, kufanya hivi, kufanya hivi, hiyo ni ziada Mungu ametupa, lakini sababu kuu ya kutuumba kwa ajili ya kufanya ibada, kumwabudu Mungu peke yake. Umeelewana vizuri? Unasemaje rafiki yangu? Uko tayari kumwabudu Mungu?
Uko tayari kufuata dini ya Mungu? Uwe Muislamu. Hebu Waislamu wangapi wanamkaribisha rafiki yetu katika Uislamu? Hebu angalia wote wako tayari kukupokea kuwa Muislamu. Tuweke chini. Unasemaje rafiki yangu? Uko tayari kuwa Muislamu? Tukupokee roho safi, upate imani ya kisawasawa, upate dini ya kweli, dini ya Mungu, dini ya manabii. Are you ready?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Si kwa leo. Basi kaa na ufikirie, kazi ni kwako. Tuko pamoja eh? Haya. Hebu Waislamu tujue tuko wangapi hapo Waislamu? Haya, twende chini. Sio Noah, Noah ni gari. Nabii Nuh iko, lakini Noah ni gari hiyo. Haya. Hebu patie Noah. Noah, hiyo ni gari hiyo.
Yes.
Hebu ingia tu kwa Google alafu andika Noah.
Sio gari ni.
Itakuletea gari.
Hapana.
Kutoka Japani huko.
Kwa hivyo mimi ni gari.
Ah, mimi nashangaa sasa aliyekupatia hiyo jina ameharibu.
Hapana.
Aliyekupa jina amepotea jina ya gari.
Eh.
Gari kubwa inaitwa Noah, kama inakaa kama matatu tu ndogo ndogo hivi.
Na wewe umesema wewe unaitwa nani?
Inakaa box box hivi. Mimi naitwa Isaac.
Eh. Lisa?
Isaac mtoto wa Ibrahimu. Maana yake inaitwa ile mnaita Isaac nyinyi.
Isaac. Aha.
Sisi tunaita Isaac.
Aha.
Maana Isaac ni kicheko. Ndio mimi napenda kufurahi kila wakati.
Hata mimi niko na furaha.
Uko na furaha.
Si ndio?
Wewe dini yako gani?
Ni Kristo.
Eh?
Kristo.
Wewe ni Mkristo wa kanisa gani rafiki yangu?
Eh. Kikwetu inaitwa nani? PCA.
PCA.
Eh.
Karibu sana.
Asante.
Asante. Je, kuna swali ungependa kuuliza Waislamu?
Niko nayo.
1, 2, 3 ama
Ni mingi, hata niulize moja.
ni mingi eh? Lete moja kwanza.
Umesoma hapa nani Qur'an, ukasoma Biblia, ukasema kuna wale wanaendaga kanisa na kama wajui Mungu,
Naam. Ndio. Ndio.
na kuna wale wanaenda msikitini na wanaenda tu kwa ajili kusema tu wanaenda kuomba na wajui ni Mungu ni nani.
Ndio. Ndio.
Na nauliza sisi wote ukikata damu umesema tuko mtu binadamu, hata Mungu mwenye huyo Allah mwenye
Sisi ni binadamu. Ndio. Tunaomba.
tunaomba ni moja.
Aha.
Kwa Islamu inaitwa Allah, kwa Kristo sisi tunaitwa nani?
Aha.
Mungu.
Tunamuita Mungu. Kwa hivyo ni mmoja.
Mungu ni moja.
Aha.
Na kwa nini mkisema, ukifika mahali mnasema nyinyi ni kafiri, sisi ni Wakristo nani Waislamu, ndio tuko kwa njia, yani njia poa yenye naenda nani mbinguni.
Ndio. Sio sisi
Hata sisi nani Wakristo, ukienda kanisani ukiomba Mungu unaenda mbinguni.
nao. Ndio, mnaamini mnaenda mbinguni. Sisi mbinguni hatuendi.
Mimi naendanga wapi?
Tunaenda sehemu inaitwa paradise ama janna, paradiso.
Jana. Sawa.
Tunaenda huko. Mbingu siku ya kiyama itatolewa.
Okay.
Mungu ataitoa. Sasa akiitoa mtaanguka.
Sawa. Ai. Wewe wangapi walianguka?
Sasa wewe tukanyange hapo, alafu siku ya kiyama Mungu atoe, mnarudi hapa hapa.
Mimi sijaiona.
Sisi hatuendi huko, tunaenda paradise.
Okay.
Kwa pamoja eh?
Sawa.
Umesema vizuri kwamba sisi wote ni binadamu, si ni kweli?
Si ndio?
Kama ni binadamu, umesema Mungu ni ngapi?
Ni moja.
Njia ya kwenda kwa Mungu ni mbili au ni moja?
Ni moja.
Na mbona leo kuna Muislamu na kuna Mkristo na Mungu ni moja? Shida imetokea wapi? Kama Mungu ni mmoja, inafaa sisi wote tuwe na imani ngapi?
Moja.
Mbona sasa kuna imani mbili? Wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Shida imetokea wapi?
Kuna wale wanaenda wanakuwa na njia safi wenye wanaelewa Mungu ama wanaelewa Allah, au ndio wana sisi kwa Kristo ukifuatilia njia ya Mungu utafika.
Aha. Ndio. Now. Hebu nikuulize, huu Kristo nyinyi wa Kristo mlitoa wapi?
Aha. Hebu rudia.
Nirudie pole pole.
Usiniulize kunipoteza.
Naulize hivi, wewe si Mkristo, umetoa wapi huo Kristo?
Aha. Si ndio? Siko kwa nani kwa Biblia?
Kwa Biblia?
Si ndio?
Hebu tuangalie, mpatie hilo Mathayo 1:16.
Ameanza kucheka tu. Haya, Mathayo 1:16 mwalimu anasema.
Tunaangalia kwa nini kuna Muislamu na kuna Mkristo na Mungu ni mmoja. Shida imetokea wapi? Twende.
Inasema mwalimu wangu,
Naam.
Ehe.
Yakobo akamzaa Yusufu
Naam. Yakobo akamzaa Yusufu, mumewe Mariamu.
mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu
Mariamu aliyemzaa Yesu mpe.
aitwaye Kristo.
Kumbe Mariamu alimzaa Yesu. Yesu aitwaye nani?
Yakobo.
Mariam kamzaa Yesu.
Aha.
Yesu anaitwa nani?
Anaitwa Yesu, mtoto wa Mariamu.
Ha? Naomba urudie andiko tena tuwe pamoja.
Ndio.
Hebu sikie kwa makini.
Inasema mwalimu,
Now,
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
asante. Twende. Aliyemzaa Yesu mpe. Yesu aitwaye nani?
Kristo
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
ya Yesu.
Na wewe umeniambia jina lako nani?
Noa
Noa ni dini au ni jina?
ni jina, sio dini.
Sio nini? Yesu akazaliwa na mwanamke aitwa Mariam, akaitwa Yesu nani?
Kristo
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
ya Yesu.
Sio nini? Sio nini?
Sio dini.
Yangu anacheka, sio nini? Kwa hivyo mpaka leo wewe hauna nini?
Niko na dini.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Kristo.
Kristo ni jina ya nani? Sasa dini yako gani? Umechukua dini ya mtu ukatengeneza nini?
Dini.
Hivi nikichukua dini ya Noa, niseme Noa ndio dini yangu, inaingia kwa akili?
Naingia.
Eh?
Naingia.
Noa. Niseme Noa ni nini? Itakuwa ni ya Mungu hii ama ni yangu?
Itakuwa yangu, yako.
Itakuwa ni yangu.
Aha.
Na wewe ukachukua jina ya Yesu ukatengeneza nini? Rafiki yangu Noa, tafuta dini. Dini hauna, uko na jina ya mtu. Dini hii hapa, hiyo hapo 3:19 Qur'an.
Nitafute gani? Wapi?
Hiyo hapo.
Bila shaka.
Hiyo hapo dini.
Mwalimu, inasema mwalimu 3:19.
Naam.
Bila shaka, bila shaka.
Bila wasiwasi wowote. Naomba muonyeshe andiko. Twende.
Inasema mwalimu, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. Ni mpe. Nasema dini ya kweli mbele ya Mungu ni gani?
Ni Uislamu
Na tunaona Ukristo ni dini ya nani?
ya Yesu.
Sasa
Na niulize, hiyo dini ya haki ya Uislamu ililetwa na nani?
Aha, swali nzuri, mpe huyo. Nani kaileta hiyo dini? Wa kwanza aliyeleta ni huyu. Sura Bakara, sura ya pili aya 213.
213.
Nani kaleta hiyo dini?
Inasema mwalimu wangu,
Naam, tena dini ya haki.
watu wote walikuwa dini moja,
Watu wote walikuwa dini moja.
watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Mpe. Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nao nani?
Adam
Adam. Na Adam ndio mtu wa kwanza aliumbwa na nani?
na Mungu
Na sisi zote tunaitwa binadamu kwa maana ni watoto wa nani?
wa Mungu
Kwa hivyo baba yetu wa kwanza ambaye ni Adam ndio alikuja dini gani?
ya Islam.
Uislamu. Ndio sisi tufuate Uislamu, dini ya baba yetu. Uko tayari kufuata dini ya baba yako Adam?
Hapana.
Unapinga?
Sana.
Unapinga dini ya baba yako Adam?
Hapana.
Kwani Yesu alikuwa dini gani?
Kristo
Alikuwa akienda kuomba wapi Mungu alipokuwa Yesu alipokuwa hapa duniani?
alikuwa kanisani.
Ha?
Kanisani.
Kanisa gani? Ya Roman Catholic, Tefa, KAG, Jeshi la Wokovu alikuwa gani?
Hebu rudia.
Yesu kama alikuwa kanisani, alikuwa akienda kanisa gani? Kuna Roman Catholic, kuna PEFA, KAG, Assemblies of God, kuna Jeshi la Wokovu, alikuwa akienda gani?
Catholic.
Kwa hivyo Yesu alikuwa akienda Catholic. Kwa hivyo makanisa mengine yote imepotea.
Hapana.
Hebu tusikie Yesu alikuwa akiabudu wapi? Waislamu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.